Tuelekee sasa kwa majirani nchini Kenya. Mahakama ya migogoro ya vyama vya kisiasa PPDT imesitisha kwa muda utekelezaji wa uamuzi wa kumwondoa Edwin Sifuna katika nafasi ya katibu mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement ODM. Mahakama hiyo imesimamisha azimio lililopitishwa na katibu mkuu wa utendaji na kamati kuu ya utendaji wa chama hicho kilichomvua wadhifa huo hadi pale shauri hilo litakaposikilizwa na kuamuliwa kikamilifu.
Wakati hayo yakiendelea, baadhi ya viongozi wa ODM katika kaunti ya Mombasa wamepinga kuondolewa kwa Sifuna, wakisema alikuwa akitekeleza wajibu wake wa kutetea na kuzungumza kwa niaba ya chama kwa mujibu wa katiba ya chama hicho. Taarifa ya Maria Okotia na maelezo zaidi.
Wazee, ni wakati wenu, mwende mukalime, mtuachie sisi kama vijana tuongoze nchi, kwa sababu mumetu fail, mumetuangusha. This time round we need people like Sifuna, we need people like Babu Owino. Na kama wewe hauyuko side ya Sifuna, pia sisi hatuyuko side yako.
Waswahili wanasema chungwa lililokuwa tamu na kukata kiu ya wengi leo limegeuka chungu. Methali hii inaakisi siasa za Kenya ambako chama cha Orange Democratic Movement ODM kimeingia katika kipindi cha migogoro ya kisiasa kufuatia kifo cha kinara wake Raila Odinga. Baraza Kuu la chama cha ODM limemvua wadhifa katibu mkuu Edwin Sifuna kwa madai ya utovu wa nidhamu na kusababisha migawanyiko ndani ya chama. Nafasi yake imechukuliwa na aliyewahi kuwa naibu katibu mkuu Catherine Omanyo.
Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected.
Sifuna amejitokeza hadharani mara kadhaa akionekana kutengana na misimamo ya sasa ya chama, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono serikali inayoongozwa na chama cha UDA. Hata hivyo, amekataa azimio la ODM kumuondoa madarakani, akisisitiza kuwa bado ndiye katibu mkuu aliyechaguliwa kisheria na kuapa kulinda urithi wa Raila Odinga.
I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. As I navigate this period, I ask for your prayers and goodwill, but most importantly, for all of you to remain vigilant in guarding the freedoms that Raila Odinga taught us never to compromise over.
Tunataka viongozi kama Sifuna. Hata mimi hapa nilipo nimesimama, pia mimi ni mtetezi wa vijana, na vijana ndio viongozi wa kesho. Sifuna usibanduke. Sifuna pigania wa Kenya. Na tunajua hii misukosuko yote unapigwa ama unasukumwa na serikali ni kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya kutetea wananchi.
Hapo ujasiri wa kina Sifuna katika kuzungumzia mambo mabaya ambayo yamekuwa yakifanyika. Tukikumbuka mwaka juzi Sifuna alikuwa pale bungeni akisimama na vijana akipinga polisi waache kuwapiga vijana risasi ambao walikuwa wameenda kuandamana katika bunge wakipinga ile finance bill. Na tunafurahia pia pale katika bunge jinsi anakimbiza hawa magavana ambao wamekuwa wakifuja hela. Kwa hiyo tunasema Sifuna azidi kuendelea hapo alipo na tuko pamoja na yeye sisi kama wananchi.
Baada ya kifo cha Raila Odinga, kaka yake Oburu Odinga alipewa jukumu la kuongoza chama cha ODM kwa muda, lakini baadhi ya wanachama walianza kuhoji uhalali wake wa kuteuliwa katika wadhifa huo. Kwa zaidi ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa chama cha ODM mwaka 2005, imekuwa nguzo muhimu ya siasa za Kenya. Nguvu yake ilidhihirika wazi wakati wa kura ya maoni ya katiba ya mwaka 2005. Maria Okotia, Kasri, Crown Media.
Maria Okotia huyo akitujuza joto la kisiasa linaloendelea nchini Kenya. Haya mambo ni kubadilishana tu, tumeanza Tanzania, tumekwenda Uganda, saa hizi sasa ni Kenya.
Ni vuguvugu kwenda mbele.
Tunatoka huku tunakwenda huku. Kabla tujaanza kuzungumza na Lugete hapa, ulikuwa unataka kutuambia mambo ya kuconnect hisia ama?
Akiendelea kushika nafasi yake. Leo ni tarehe 12 leo. Zimesalia siku mbili pekee kuelekea siku ya Valentine ambayo inapigiwa chapuo kwa kiasi kikubwa sana hapa nchini kwetu.
Siku mbili tu.
Na watu wanaendelea
Mliongea na Lugete leo kabla hajaja?
sare sare maua.
Ndo nasema hisia zenu kama zimeconnect mapema bwana, imekuwaje?
Ndio tumeconnect tu.
Nataka nikate upanga.
Ndo nashangaa sasa, wewe unamechisha na mke wa mtu bwana Lugete.
Imetokea tu hiyo.
Sadifa.
Nyie.
Hatari.
Sisi tunahamasisha kuconnect hisia. Na tuna connect hisia na wadau wetu wanaotusikiliza, wanaotutazama na hata wale ambao wana dhamini vipindi vyetu ama wanaungana nasi, wanashirikiana nasi kwenye mambo mengine. Lakini pia tunahamasisha kuconnect hisia hata kwenye mahusiano. Lakini ukija swala hapo lazima uangalie una connect hisia na nani.
Haswa na nani?
Kama Lugete hapo naona kama ni wrong connection bwana.
Hamna kitu hapa.
Hapa hiyo ni wrong, very wrong connection. Kwa sababu lisije likakukuta jambo bwana.
Kabisa kabisa.
Waswahili wanasema mke wa mtu sumu.
Hatari. Sumu. Vitu vimetokea tu kama vilivyo.
I say.
Alafu mimi mwenyewe nilivyomuona hivi nikashangaa. Kwa sababu last time nilivyofanya mahojiano naye kwenye kipindi cha asubuhi, nakumbuka kipindi kile cha campaign, mimi nilivaa nguo hii hii. Alafu naye alivaa nguo ambayo ina rangi
Nyinyi kuna namna.
kama zinashabihiana hivi.
Na leo unajua Samira sio kawaida yako.
Ni nini?
Leo manake naona mpaka hii wanaita nini?
Eyeshadow.
Eyeshadow na yenyewe ina rangi hiyo. Lipstick ina rangi hiyo.
Mimi nimejikuta tu. Sasa hisia tu zimejiconnect tu automatically.
Okay.
Kwa hivyo vitu vingine havipingiki, inabidi tu unatazama tu unaviacha kama vilivyo.
Okay. Shemeji anaangalia YouTube lakini.
Sema neno hapo. Sawa, sisi tunaendelea connect hisia kama ambavyo umesema, lakini vile vile usisahau tu kwamba haya yote utaendelea kuyapata kupitia hapa ndani ya Crown Media, kuanzia Crown FM na kule kwenye Crown TV channel nambari 415.
Haya.
Usisahau kutazama mengi ambayo yatakuwa yakiendelea kule, hasa tunapoelekea katika siku hiyo. Kuna matukio makuu yataendelea hapa kuonekana ya mambo ya tuzo, kuna onomo kule na nini kuhusiana na hii siku tu ya kuconnect hisia.
Kabisa.
Kwa hivyo hivi vyote utavitazama pale ambapo utakapokuwa umelipia kifurushi chako cha Azam TV, ili uweze kuitazama vizuri kabisa chaneli nambari 415 Crown TV na ufaidi mengi zaidi ambayo yanaendelea hapo. Lakini vipindi bambam vikiendelea pia, mambo ya batani kesho na vitu vingine vingi tu ambavyo vinaendelea, utaendelea kuvitazama. Kwa hivyo usiache kufuatilia haya yote.
Kabisa. Nilimuuliza Jesse leo mchana nikamwambia vipi wewe kuconnect hisia una connect na nani? Kwa sababu Jesse ni mdogo wangu na hajanitambulisha. Yaani sioni dalili ya kutambulishwa wifi. Ananiambia sister, mimi nikiconnect hisia na kamera yangu inatosha. Na yeye ndo ataenda kuwapiga picha watu wa Unomo pale Jumamosi.
Hatari sana kwa kweli.
Naomba uvae nguo nyekundu hata kama uko single, uendane na rangi za connection bwana.
Awe mwaka wa mbele, sio mwaka wa nyuma.
Ukose mpenzi na dress code ukose kaka.
Hapo sasa hilo itakuwa ni swala la aibu.
Haiwezekani kabisa. Sawa sawa, basi tuendelee kuiangazia yale kutokea nchini Kenya, na tayari tuko hapa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Lugete. Lugete, karibu sana.
Asante sana.
Kule Kenya baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanadai kwamba tangu kifo cha Odinga ni kama upinzani haujapata mtu mwenye ushawishi kama Odinga. Tuanzie hapo, unakubaliana nao?
Kwa kweli wanasema chungwa limegeuka kuwa parachichi.
Kwa namna ipi?
Unajua ODM, Orange Democratic Movement, utakuwa ukiona chungwa unaona ladha ya chungwa, lakini sasa tangu
Hata rangi yake inavutia bwana.
afe Raila Amolo Odinga maarufu kama Baba, maarufu kama Rao, Enigma, wanasema sasa mambo yamekufa yote, kila mtu amekuwa na ndevu, watu wamekuwa wakijiamlia mambo kinyume na katiba, utashi wa kisiasa na busara zimekosekana. Na moja kati ya mistake ya mwanzo iliyofanyika ile baada ya Odinga kufa leo, baada ya siku tatu hata kabla hajazikwa, chama cha ODM kilimteua kaka yake ambaye ni Oburu Odinga Oginga. Sasa nafasi ile ya Oburu kuwa mwenyekiti wa muda wa chama cha ODM, baadhi ya watu ndani ya ODM walianza kupinga na kusema ni kinyume na katiba, akiwemo katibu mkuu wa chama Bwana Edwin Sifuna ambaye ameondolewa hivi karibuni, na wanachama wengine zaidi ya 150 walipinga wakasema ni kinyume na katiba ya ODM na jambo limefanyika, imeonekana sasa chama cha ODM ni chama cha kifamilia. Na watu wakasema sasa kwa nini hawajapewa watu ambao wanaungwa mkono na vijana wengi kwa ajili ya safari ya matumaini ya kwenda kumwangusha William Samoei Ruto mwaka 2027. Yaani ndani ya ODM kuna vijana wanapendwa sana, wakina James Orengo, Kuna mtu anaitwa Babu Owino.
Huyu hatari.
Babu Owino hata kwenye msiba Raila Odinga alipokuja pale uwanjani Kasarani, babu, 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 babu.
Na hata walivyoenda kuvamia viwanja vya bunge wakasema mtu ambaye atatunyamazisha sisi ni Babu.
Wanamtaka Babu Owino.
Lakini Babu mwenyewe alivyokuja aliishiwa kunyanyuliwa tu pale. Juhudi zake hazikufua dafu.
Kwa hiyo nadhani sasa chama kile cha ODM lazima kije na mpango mkakati mpya wa kuwavutia vijana wengi ambao wana uchungu, wana matatizo ya kiuchumi, wanaamini kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 ndio tumaini pekee la kuweza kuwarudisha kwenye mstari na kupigania shida zao.
Waswahili wanasema, natumia Waswahili kwa sababu Gen Z wanasema wahenga wamepoteza mvuto. Waswahili wanasema hatua ama maendeleo kufika sehemu fulani ni process, ni mchakato wa vitu vingi. Huu mvutano unaoendelea ndani ya ODM unautafsiri vipi wewe kama mchambuzi? Ni hatua ya kujenga chama kufika nchi ya ahadi ama ni mchakato wa kung'ang'ania madaraka?
Kuna mambo mawili. Unaweza kuwa ni hatua ya kujenga chama ikiwa kuna baadhi ya watu wataondoka kwenye chama, au inaweza ikawa hatua ya kukibomoa chama. Kukibomoa chama maana yake ni kwamba kama wale watu wasiotakiwa wakaweza kuwa na nguvu, ina maana ODM 2027 haitowezi kufanya vizuri. Lakini kama itakuwa kuna watu watawapisha afu wawaachie wale vijana waweze kuendesha, ODM itakuwa na nguvu mpya. Kwa hiyo nadhani kitu cha msingi ni kwamba Bwana Oburu Oginga, kaka yake na marehemu Raila Odinga, ni lazima atafakari kwa kina kama kobe na asome alama za nyakati kama ndege tai, ili kusudi aweze kukinusuru chama. Kwa sababu hata mtoto wa marehemu Raila Odinga yule Winnie yule hamtaki babake mkubwa. Naye ameiasi familia, anawataka kina Babu Owino ili chama kirudi kwenye mfumo na strategia ya kuweza, kwa sababu Kenya wanachokiwaza sasa hivi ni 2027, mapambano dhidi ya William Ruto wa Kenya Kwanza.
Ukitazama kwa namna hali inavyoendelea, wamekosea wapi hasa, ama ni nini ambacho kinapelekea pengine mpaka kuto kuonekana wakiwa katika mwelekeo mzuri na hatimaye wanaonekana wanavurugana tu?
Nadhani Samira unatoka Zanzibar kama sitasahau, kama sikosei.
Anatoka huko.
Vyama vimegawanyika katika mifumo ya strategia mitatu. Kuna vyama vinaishi kwa sababu ya mtu fulani, mtu yule akiondoka na chama kinapoteza habari yake. Kuna vyama vimejengwa kiitikadi, hata watu wakiondoka itikadi inabaki kwenye mioyo na ya watu na wanazidi kukipigania. Na kuna vyama vimejengwa kulingana na matukio fulani, vinapata popularity kutokana na matukio fulani wanayoyapigania. Sasa nitakupa mfano wa Zanzibar. Maalim Seif kule Zanzibar ndo alikuwa ni Kafu. Kafu ilikuwa ni Maalim Seif, Maalim Seif alikuwa ni Maalim Seif.
Kitaja CUF watu wanaona sura ya Maalim pale.
Sasa 2016 ukatokea mgogoro Kafu Zanzibar kati ya Lipumba na Maalim Seif. Maalim Seif alivyoondoka Kafu tu 2016 akahamia ACT Wazalendo, Zanzibar Kafu ikafa. Mpaka leo Zanzibar Kafu imekufa kifo ambacho ni natural death, haiwezi kusimama tena. Baadhi ya ofisi za Kafu zimegeuka kuwa ofisi za ACT Wazalendo. Sasa tangu 2005 kule Kenya na tangu 97 siasa za upinzani ndani ya Kenya zilikuwa zimejikita kwenye misingi ya ukabila, kwa maana ya kwamba Wakamba na Wajaluo walikuwa wanaamini kwamba kiongozi wao wa kiimani, kiitikadi na kisiasa ni Raila Amolo Odinga, na Odinga kwa miaka yote mingi hakuandaa mrithi sahihi wa kubeba falsafa zake, fikra zake na matarajio ndani ya chama chake.
Tayari tunaona kwamba wananchi ni nini wanakitaka. Inaonekana dhahiri kabisa kwa namna hata mashamsham na vitu vingi vinavyoendelea katika upande huu wa pinzani. Unadhani ni kwa nini kunashindwa kupatikana ile njia hasa ya kusema hebu tuende na hiki ama tufanye jambo hili ili kuweza kuokoa nafasi ya upinzani na turudi katika nafasi yetu yenye mwelekeo mzuri?
Nadhani ni wazee kuacha kung'ang'ania madaraka, kwa sababu sasa hawahitajiki. Huwezi kuwaongoza watu ambao hawakutaki. Hii kidogo inaleta mashaka kidogo, kwa sababu ile sio, unajua viongozi wa kidini wanatuambia Mungu amewaonesha maono usiku. Wewe huwezi kupinga, kwa sababu sasa hii masuala ya siasa sio kama ni Mungu amekuteua usiku, hapana, au amekuotesha njozi. Kwa hiyo ni muhimu watu wa ODM waangalie namna ya kukinusuru chama kabla ya 2027. Watu wanaokubalika kina Babu Owino. Bwana Oburu Odinga akae pembeni, ampishe Babu Owino ili uchaguzi wa 2027 uwe na mvuto. Lakini baadhi ya watu wa strategia, watu wa masuala ya kimkakati, wanasiasa na watu wa intelijensia wanadai kwamba hizi ni propaganda na mipango ya William Ruto kujaribu kuwanyong'onyeza wapinzani wake kabla ya kufika kwenye uchaguzi. Yaani inaitwa Preemptive strike, anajaribu kuwashambulia na kuwagawa kabla ya uchaguzi haujafika. Wakifika kwenye uchaguzi wawe ndembe ndembe, wawe tepe tepe, wawe mteke mteke.
Unadhani Lugete, hili vuguvugu linaloendelea ndani ya chama hicho una manufaa kwa Ruto?
Ndio, kwa sababu Ruto kabla ya uchaguzi wa 2027, Ruto na wapinzani wamegawanyika katika makundi matatu. Kwanza kuna Wakikuyu wasiomtaka Ruto ambao wakina David Maraga yule jaji, wakina Martha Karua na wanaharakati wengine wengine wakina Boniface Mwangi na kundi lingine ambao wakina hao wanashirikiana wale Gen Z wametengeneza chama chao. Lakini vivyo hivyo kuna hao wakina Odinga ambao ni Wakamba pamoja na Wajaluo. Sasa kule Wakamba na Wajaluo hao ni wengi. Kwa hiyo Ruto ameamua kule kwenye kura nyingi za wale watu awajaribu kuwagawanyisha na kuwapa kashikashi ya vurugu ili ikifika kwenye uchaguzi baadhi ya watu wa kule awe amewavuta upande wake ili aweze kushinda uchaguzi wa 2027. Ndio hesabu kubwa ya Ruto.
Unaona sekeseke hili likiisha karibuni, hata kama linampa faida Ruto, unaona likiisha karibuni, kwa sababu linapokuja suala la kisiasa Kenya wako vibrant sana, tofauti na nchi nyingine za Afrika Mashariki.
Hii italeta vurugu kubwa tena, wale akina Oburu wajiangalie nyumba zao zinaweza kapigwa mawe. Mimi wa Kenya nawaogopa sana. Wanapokuwa kwenye jambo lao, mimi wale watu mimi nawaogopa sana. Hapa cha msingi ni kwamba ni kamati kuu ya chama cha ODM ni lazima iitishe mkutano wa haraka, watu ambao wana uwezo wa kusikilizwa na vijana kama huyu Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama. Unamfukuzaje katibu mkuu wa chama kinyume na katiba? Kwamba amekuwa na matamko yenye kukigawa chama. Je, kile anachokizungumza ni uongo au ni ukweli? Chama kung'ang'ania watu ambao hawana ushawishi ni kujichimbia kaburi la kuanguka.
Rugete, Kenya ni majirani zetu. Sisi tumetoka katika vuguvugu la uchaguzi mkuu si siku nyingi sana, na bila shaka kimeonekana kile ambacho kimetokea.
Na Oktoba 29 mwaka jana.
Na sisi kwa sababu ni majirani, inawezekana kuna uwezekano mkubwa mno wa kusomana na kutazamana nyakati zetu tunazoshinda na zile ambazo tunafeli. Hii hali ambayo inajitokeza kuona kwamba upinzani ulikosa nguvu hapa nchini kwetu na yaliyotokea yametokea, kila mmoja anafahamu. Ni kwamba huwa tunakosa nafasi sisi wa Afrika wa kuzingatia yale masuala muhimu, kujifunza pamoja na kuchakata vile ambavyo tunaviona kabisa vina athari ama manufaa, tukiwa kama majirani, ili kwa ajili ya kutengeneza ustawi wa nchi zetu. Ama unadhani ni nini shida?
Unajua kuna nadhani kitu kuna inaitwa egoism, mtu kufikiria kwamba wewe ni bora, unastahili bora, hali ya kujitaka kujipendelea wewe ni hali fulani ya kisaikolojia ambayo inakufanya unakuwa kushindwa kusoma alama za nyakati. Hilo namba moja. Lakini vuguvugu la mabadiliko linapokuja lazima kama kiongozi uone. Usipokuwa na jicho la kuona unaweza kupata fedheha kubwa sana hapo mbeleni, kwa sababu heshima waliokuwa wameitengeneza familia ya Mzee Odinga kipindi cha baba yake Jaramogi Odinga wanapigania uhuru, Raila Odinga na kaka yake, inaonekana kabisa heshima yake imepungua, anazidi kutukanwa. Sasa kwa nini unaendelea kutukanwa afu bado uko madarakani? Si uachie chama, wachukue vijana wenye ushawishi mkubwa, kwa sababu huyu Edwin Sifuna ambaye amefukuzwa kwenye chama cha ODM, je, akienda kujiunga na upande mwingine, huoni chama ndio kinaendelea kukaa shimoni? Kama mtoto mwenyewe wa Raila Amolo Odinga hataki baba yake mkubwa kukiongoza chama, huoni kama ni hatari? Lakini wanasema vita ya panzi furaha ya kunguru. Watu wa Kenya Kwanza wanafurahia sasa.
Kwa jirani kukitokota kwako wewe unachochea moto tu.
Ni kama sisi wanachama wa Simba, kuna watu wanatuombea mabaya tusipatane.
Hata sisi saizi tunachochea moto kwa mambo yanayokwenda kutokea Jumapili.
Kwa hiyo nadhani sasa hivi vyama vya siasa, tuchukue mfano Chadema. Nadhani Mheshimiwa Mbowe hakusoma alama za nyakati. Imani amekaa Ulaya, kuna msimu wa winter, sema winter is coming, let's prepare wood and food. Kila mmoja na save kwa ajili ya ukijichanganya kipindi cha winter kikikuta huna, unaweza kufa. Sio kama huku unaweza nikaja kwa Imani nikamwambia Imani naomba buku, sina nauli ya kwenda nyumbani.
Kwanza kule jirani umuone miezi mitatu.
Kwa hiyo sasa kuna viongozi wa Afrika wengi wao wanashindwa kusoma kwamba dhoruba inakuja. Unajua dhoruba ikishakuja, kama hukuweza kujiandaa kukabiliana nayo, unaweza kupata madhira makubwa. Kwa hiyo nadhani ni kusoma alama za nyakati. Hata ODM wameshindwa kusoma alama za nyakati, wameshindwa kutafuta watu ambao wanaweza wakaendana na propaganda na nguvu ya William Ruto kuelekea uchaguzi wa 2027. Kama ujuavyo kwamba inapofika swala la uchaguzi nchini Kenya, hata uchaguzi uliopita uliompitisha Ruto ulikuwa ni uchaguzi mgumu, matokeo yake yalikuwa yanasubiriwa kwa sababu ndio ulikuwa uchaguzi wa mwisho wa Raila, kwa sababu baada ya hapo asingeweza kugombea kwa sababu umri ulikuwa umekwenda. Kwa hiyo nadhani Wakenya lazima wachukue tahadhari.
yasije yakatokea kama yale yaliyotokea mwaka 2007. Lakini ODM wachukue tahadhari, warudishe vijana wenye ushawishi na wanaokubalika.
Okay.
Au akina Edwin Sifuna warudishe, Babu Owino na kundi lake, vijana ambao wakisimama Gen Z wanawasikiliza, sio wakina Oburu Odinga ambao wanaweza wakanegotiate muda wote na Jamhuri ya Kenya.
Unadhani ni mapema sana kutabiri namna uchaguzi wa Kenya utakavyokuwa mwakani?
Ni mapema mno kwa sababu jaji mstaafu wa Kenya David Maraga naye ameunda chama chake na yeye ana watu wake wanaomuunga mkono wa Kikuyu. Kwa hiyo ni ngumu sana kutabiri. Alafu Kenya swala la watu kuhama vyama sio uhaini wala sio usaliti, ni issue ya kawaida sana. Odinga mwenyewe amehama vyama mbalimbali, wakina Ruto, wakina Uhuru Kenyatta wamehama vyama mbalimbali. Wanachokifanya Wakenya ikaribia miezi 7 ya uchaguzi, wanaunganisha vyama, wanakwenda kwenye uchaguzi kwa ajili ya kutafuta kile wanachokiona ni bora.
Sawa sawa, Lugete, asante sana na tunashukuru kwa kuja na wewe na kuungana nasi leo. Matias anasema kwamba usiondoke, mambo bado ni mengi.
Mengi.
Hapa ni home, kwa hiyo tulia hivyo hivyo.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.